Nasikia kuna watu eti wanasema wanaandamana, eti waandamane tarehe 29. Sasa wanaandamana iliweje? Mama yangu, mimi nakuomba kama Mtanzania, wakati fulani, kwanza kwa maslahi ya Watanzania milioni 60, wakati fulani usiwahurumie hawa. Usiwahurumie hawa. Eh? Wasihurumie hawa watu hawa. Walegezwe kidogo. Walegezwe wasilegezwe? Walegezwe wasilegezwe? Huo ni ushauri wangu kama mpita njia. Na watu, tunaona watu kwenye mitandao na sasa hivi wanajifungia kwenye magari kwa sababu wanajua kwamba kwenye magari wanaongea utumbo, hakuna mtu atasikia. Hivi kikinuka hapa, mtu yuko Marekani, sisi tuna watoto humu, tutaenda wapi na hao wazee? Mama yangu, nakuomba kwenye hili, toa macho, wewe ndo rais wa nchi. Hakuna kuhurumia mtu. Yaani ningepewa hata kanaibu AGP hapa niamue mimi, hawa ningevunja asubuhi tu kumekucha.
Jeshi la polisi lilishatangaza kutaka aende akatoe maelezo juu ya kauli alizokuwa akizichapisha kwenye mitandao ya kijamii na zikitoka kwenye vyombo mbalimbali. Sawa? Kwa sababu zilikuwa ni kauli nzito ambazo zinataka uthibitisho ili vyombo vya kisheria vichukue hatua.
Ndio.
Sawa? Hakufanya hivyo. Baadaye ikatolewa taarifa kwamba amefanyeje? Amepotea.
Ametekwa.
Amechukuliwa. Unajua ukisema moja kwa moja ametekwa ni lazima uthibitishe nani kamteka, si ndio?
Nazungumzia na nukuu sasa taarifa.
Hayupo, yani ikatokea taarifa kwamba hayupo. Jeshi la polisi likachukua hatua, likafika kwake hapo alipodaiwa alikuwepo na kuchukua taarifa na linaendelea na uchunguzi.
Ndio.
Ndio taratibu za kisheria. Kwa hiyo na sio yeye, mtu yeyote. Na mimi wakati huu, unajua wakati huu ni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo sinema zinakuwa nyingi sana. Nyingi sana.
Kwa hiyo unaamini katika tukio hilo kuna
Unamaanisha nini?
Lakini muhimu, mimi sijasema naamini sinema.
sinema?
Unamaanisha nini
Muhimu
Ukisema sinema ni nyingi.
ukisema hivyo?
sinema ni nyingi kwa sababu mambo ni mengi. Yaani hizo ni lugha zetu sisi.
Lakini umesema sinema wakati ukizungumzia tukio hili la Humphrey Polepole.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kukitokea taarifa za namna hiyo, jeshi la polisi linachukua hatua za kufanya uchunguzi ili liweze kujua taarifa za kina kuhusiana na tukio hilo. Nimesema sinema kwa sababu yako matukio mengine ukiondoa hili ambayo yalitangazwa kwamba mtu kapotea, lakini baadaye unakuja kugundua hajapotea, amejihifadhi mahali.
Ndio.
Mnakumbuka matukio ya Tabora, mnakumbuka Mwanza, mnakumbuka Mbeya. Ndio maana nasema wakati huu mambo ni mengi.
Ndio.
Ni muhimu wa Tanzania tukasikiliza vyombo vyetu. Ni rahisi sana kupandisha hofu ya wananchi, lakini ni muhimu kujiridhisha pasipo mashaka juu ya taarifa zinazochapishwa.
Kwa mantiki hiyo, msemaji mkuu wa serikali, mpaka sasa hivi bado serikali haijui alipo Humphrey Polepole, sio?
Bado hatujajua. Si jeshi la polisi limeshatangaza. Unajua polisi ndio wanaohusika. Sio mimi msemaji mkuu wa serikali.